Upande wa RS Berkane ni kama wamefurahi sana hii mechi kwenda Zanzibar. Wao ni moja kati ya ndoto yao kwenda kucheza na nyinyi pale Zanzibar. Huenda kwao ni advantage. Kwa ninyi kama Simba, wao kutumia uwanja wa New Amaan Complex kama faida, kwenu mnaitumiaje kama fursa ili kuweza kupata matokeo, ili mradi tu watu wasije wakapata hofu kwa namna moja ama nyingine?
Swali nyingine imeisha eh?
Ahmed, samahani kidogo.
La tatu eh?
Mimi nitaka niongezee tu kwa watu wa Azania, nilisahau kidogo.
Ndio.
Kwanza mimi naipongeza Azania Benki kuweza kuunga mkono hizi juhudi, kwa sababu kama ulivyosema kwa wana bajeti ya kuelekea Zanzibar, lakini Azania Benki wameonyesha jitihada na kuunga mkono hii nafasi kwenda huko.
Ya.
Je, Azania Benki mna mikakati gani katika kujitokeza kabisa katika kuisapoti Simba moja kwa moja siku za usoni, lakini pia katika kuelekea mchezo huu Azania Benki, ipi mipango yenu katika kuwasajili wapenzi wa Simba kuwa wateja wenu? Lakini pia ilikuwa inafikirika kuwa kwamba Azania Benki ni benki ya matajiri, kutaka kujiunga ni kiasi kikubwa cha fedha. Je, lipoje hili pengine?
Sawa. La mwisho eh?
Nilikuwa napenda kujua wananchi ili washirikishwe wana Simba ambao wana kiu kubwa sana huko mtaani ya kushirikiana na uongozi kuhakikisha vijana wao timu yao inashinda kombe, hasa kwenye swala la bonus, kuwashirikisha wananchi. Sasa tuna Azania Bank, tunaweza kusaidia hapo.
Wananchi hatuwezi kuwashirikisha.
Sio wananchi hao. Wana Simba.
Kwa sababu hii shule haiwahusu.
Sio wananchi hao.
Ah, sio wananchi hao.
Kwenye timu yao hasa.
Tuchanganyie makambi na pilau. Alithabit anauliza kurudishiwa fedha. Kwenye watu 16,000 walionunua, ukisema ukusanye maoni utapata maoni tofauti. Kuna atakaye kwambia bana, mimi ndo nishatoa hiyo kwa ajili ya klabu yangu, potelea kwetu. Kuna mwingine atakwambia nirudishie hela yangu. Kuna mwingine atakwambia hiyo mechi mimi nitasubiri mechi nyingine. Maoni yatakuwa mengi, na maoni yakishakuwa mengi utashindwa kufanya maamuzi kama mtawala. Kwa hiyo maamuzi ambayo yamechukuliwa ni maamuzi ya kiuongozi ambayo yanaweza yasikufurahishe leo, lakini yakakufurahisha muda ukifika. Itakapofika Simba Day, viingilio vimetangazwa, alafu ukakumbuka ya kwamba una tiketi yako ya VIPB, utakuwa unakenua mwenyewe chumbani. Kwa hiyo hayo ni maamuzi ya kiutawala. Tusingeweza kuanza kukusanya maoni watu wanataka nini ama watu wanafikiria nini. Sisi kama watu wenye dhamana ya kuiongoza Simba tumekaa tukafikiria na tukafanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kwa maslahi ya wanasimba. Lakini kitu muhimu ni kwamba fedha ya mtu haitapotea hata shilingi moja. Na ndio maana mwanzo nikasema jasho la mtu haliliwi. Fedha ya mtu haitapotea, kila mtu fedha yake ataitumia muda sahihi ukifika, muda huu imeshashindikana. Na kwa sasa wanasimba, wala tusiwaze kuhusu fedha. Hata kama fedha yako ilikuwa ni ya ngama na umetoa hiyo hiyo mchagoni, lakini achana kuifikiria hiyo fedha kabisa. Tufikirie ubingwa wa Afrika. Jambo kubwa lenye maana lenye thamani kwetu sisi wanasimba hivi sasa ni ubingwa wa Afrika. 30,000 yako, 30,000 yako, 20 yako ama 7,000 yako au 250,000 yako utaisahau tarehe 25 saa 12:30. Motsepe yupo katikati ya uwanja wa Amani, anamkabidhi Mohamed Hussein Tshabalala Kombe la Afrika. Utasahau kama walitoa shilingi 30,000 alafu imewekwa pending. Kwa hiyo fikra zetu wana Simba ni ubingwa wa Afrika. Kuhamishwa uwanja, anauliza inawezekana ni figisu. Kwenye level ya kiutawala hatuwezi kusema ni figisu. Tunasema ya kwamba CAF wamefanya maamuzi yaliyokuwa sahihi kwa upande wao kwa maslahi ya mpira, kuhamisha uwanja kutoa Benjamin Mkapa na kwenda uwanja wa Amani. Lazima tufahamu ya kwamba katika kitu ambacho CAF wanapigania zaidi ni mwamko wa mashabiki kuingia uwanjani. Kwa hiyo CAF wangependa sana mechi ichezwe katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa sababu wangepata uhalisia ya kile ambacho wanakitaka. Nitakwambia mfano mzuri tu. Mechi ya Pyramids na Mamelodi Sundowns pale Afrika Kusini, kuna uwezekano mkubwa mashabiki wakaingia bure wa Mamelodi kwa sababu hakuna, hiyo timu haina mashabiki. Mechi hiyo ya Pyramids na Mamelodi pale Misri, kuna uwezekano mkubwa mashabiki wakaingia wachache ama wakaingia bure kwa sababu hiyo timu haina mashabiki pale Misri. Lakini kwa Simba Sports Club mashabiki 60,000 unawapata vizuri Benjamin Mkapa. Kwa hiyo CAF ingekuwa sio swala la standard walioiweka, hii mechi ingechezwa Benjamin Mkapa kwa sababu ile crowd ya watu 60,000 ina thamani kubwa mno kwao. Wanapokwenda kuiuza ligi ya Afrika kwa wadhamini, wanapeleka mechi ile, wanapeleka picha za majukwaa ya Benjamin Mkapa na kuambia kwamba ligi yetu ama mashindano yetu yana thamani kubwa na hawa ni watu, mdhamini anaweka fedha. Kwa hiyo CAF hawezi kuwa wamefanya figisu eti za makusudi kutupeleka uwanja wa Amani ambao unaingiza mashabiki wachache mara tatu ya Benjamin Mkapa. Ni kitu ambacho sisi tunaamini hakiwezekani. Na kama anavyosema, kama kuna Mtanzania amefanya figisu, hakuna Mtanzania yoyote anaweza aka influence maamuzi ya CAF ya kuitoa Simba Benjamin Mkapa na kuipeleka uwanja wa Amani. Hawa wengine wanajilambagula tu, lakini hawahusiki chochote, na tunafahamu ya kwamba wamefurahi Simba kwenda kucheza uwanja wa Amani wakiamini ya kwamba sisi tunashinda kwa sababu ya nguvu ya Benjamin Mkapa. Wanasahau kama sisi tunashinda kwa ubora wetu, na ndio maana tumeshinda Tunisia, tumepata sare Libya, tumepata sare Angola. Hakukuwa na Benjamin Mkapa huko na bado Simba tukafanya vizuri. Hata uwanja wa Amani tunakwenda kufanya vizuri na hawataamini macho yao. Swali la mwisho, wananchi, bonasi. Mambo ya bonasi haya ni mambo ambayo yapo kwenye mikataba ya wachezaji, hii inafahamika vizuri tu bana. Azania, tumalizie swali la mwisho hapa alafu tu kapate lunch mchana.
Nashukuru sana kwa maswali yaliyoulizwa na Bwana Ali Thabit na mwingine ambaye sikusikia jina lake.
Utulivu, utulivu. Tutatoana kwa makofi.
Asante, nashukuru kwa maswali ya Bwana Ali Thabit pamoja na mwandishi mwingine ambaye sikusikia jina lake. Nitayajibu lakini sio kwa mtiririko wa jinsi yalivyoulizwa, ila kwa namna ambayo itaeleweka, mtiririko mzuri zaidi. Bwana Ali Thabit hapa aliuliza, amesikia hii benki ya Azania ni benki ya matajiri, na anauliza ni kwa jinsi gani mwananchi wa kawaida au Mtanzania wa kawaida anaweza akanufaika nayo. Kwanza niondoe hiyo fikra ya kwamba hii ni benki ya matajiri. Hii ni benki ya wazawa ya Watanzania. Umiliki wake inamilikiwa na mifuko ya hifadhi ya jamii kwa kiasi kikubwa. Mfuko wa hifadhi ya jamii kwa sekta ya umma, mfuko wa taifa wa hifadhi ya jamii, ile ya kwanza ni PSSSF na hii nyingine ni NSSF, mfuko wa taifa wa bima ya afya, Mfuko wa fidia kwa wafanyakazi pamoja na Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki. Lakini pia kuna wamiliki wengine wenye hisa ndogo ndogo ambao ni Watanzania wazawa. Kwa hiyo benki hii ni ya Kitanzania iliyoasisiwa na Watanzania, inayoendeshwa na Watanzania, inayohudumia Watanzania walioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa ndani ya nchi tuna matawi karibu mikoa yote ikiwemo na Zanzibar. Na hata katika hii mikoa tuliyopo tumejaribu kwenda ndani zaidi ili kumhudumia kila mmoja. Kwa hiyo utakuta tuna wakulima, tuna wafanyakazi, tuna wastaafu, tuna wafanyabiashara ndogo ndogo, yani SME, lakini pia tuna wale micro, wafanyabiashara wadogo kabisa. Jaribu kufikiria jinsi gani tunamfuata Mtanzania. Tunaweza kuona matawi maeneo kama Kagongwa, sijui kama wengine mnapafahamu, kuna Katoro, kuna Nyarugusu, kuna Tunduma. Kwa hiyo kona zote za Tanzania ukiacha ile miji mikubwa, kote huko tunapatikana, lakini pia tunapatikana huduma zetu kwa njia za kidijitali. Kwa hiyo tunaomba sana baada ya hili mtazame pia kurasa zetu za mifuko za kurasa zetu za mitandao ya kijamii pamoja na website yetu ili kuweza kupata maelezo zaidi au kutembelea katika matawi yetu. Benki yetu imefikia pale ambapo unaweza hata kufungua akaunti mwenyewe kwa kutumia simu yako, mradi uwe na kitambulisho cha NIDA. Kwa hiyo hayo mtayapata yote mkiweza kutembelea kule. Tukianza kueleza hapa muda hautatutosha. Lakini pia nimeulizwa ni jinsi gani tunaelekea kuipa support ya moja kwa moja klabu ya Simba. Napenda kusema kwamba huu ndio mwanzo wa ushirikiano kama mnavyoona leo. Awali nilivyosema, tunataka kuonyesha support yetu kwa michezo. Kwa hiyo ushirikiano wetu utaendelea kwa kadri ambavyo tutawaeleza siku zijazo. Nafikiri nitakuwa nimeyajibu maswali yote. Yalikuwa matatu lakini nafikiri yameunganika. Asante sana.
Samahani, swali kwa Bwana Ahmed moja tu dogo. Kutokana na naitwa Daniel Enoch kutoka Angaza Media. Kutokana na huu usumbufu wa kubadilishiwa viwanja, naamini kama klabu mlishaanza kuwa na mpango wa kuwa na kiwanja chenu cha kuchezea mechi, ukiacha vile vya mazoezi. Sasa unaweza ukatuambia kwamba mnategemea kuanza kutumia kiwanja chenu ni lini? Asante.
Ngoja kwanza tuchukue ubingwa Afrika.